Yes, karibu tena mtazamaji wa Manara TV. Kushoto kwangu nikiwa na kwa mbali kabisa naona kama mikono hivi, sijajua maana yake ni nini. ALLY KAMWE, mambo vipi ndugu yangu?
Niambie. Mambo.
Mambo, tafsiri yake
Niko na vice wa mpira hapa. Asante.
hiyo ni salamu mpya vice.
Salamu mpya mjini. Mkimwona na mkenge pia mumpatie salamu.
Kenge, habari bwana, kwema?
Pia nakupatia salamu.
Njoo basi kidogo tukusalimie.
Wanaume hamsalimii hivi, wanaume wanasalimia hivi.
Sawa.
Yaani salamu ya kiume hivi.
Lakini pia ni tano, haina shida.
Wanaume wanasalimia hivi.
Sawa.
Hivi tumewachia kina dada, wanaume hivi.
Basi sawa.
Mwanangu vipi, mwanangu vipi?
Hii tu kaka.
Fanya hivi na
Hivi kaka. Sawa, wewe kuja mimi naweka hivi tu kaka. Anaumia.
Anaumia.
Yaani Mkenge ana kilo kama 98 hivi. Lakini tano hizi zimuingia kwenye kila aina ya nyama. Yaani hapana, anaumia msimana, anajikaza, anaumia kweli kweli.
Uzito unaongezeka.
Na leo bwana, unaona nje kuna mawingu.
Ndio, mawingu ya
Mawingu. Basi mimi na hamnao tena. Yaani mimi hivi nikiona wingu na hamnao.
sasa hivi story imebadilika kwamba mvua ikinyesha sio nyinyi mnaogopa.
Sisi tukishaona wingu tu hivi tuna hamnao. Na leo tumewambia ikibidi kabla mambo hajachelewa chelewa. Kama hujaondoka Tanga twende Bunju pale. Tukapige kidogo nyingine pale.
Mnajiamini?
Mvua. Sisi kwenye mvua tuna madhara sisi? Hatuna madhara.
Since when?
Since when? Since November 5.
Bana, siku ya jana ilikuwa kitofauti sana kwa kocha Gamondi. Nikikumbuka Master Gamondi kwenye press yake
Master, anza na master. Maana kuna watu walichanganya wakaanza kumuita Mr. Objective Master. Kwa jana pia ilikuwa mechi ya kuonyesha nani ni master.
hafai kuwa master.
Unasema kwenye press alifanyaje kwenye press?
Kwenye press alisema kwamba atakayefanya makosa ndo atakayeokota mipira mingi nyavuni.
Wao wanajua hawakuelewa si kodi zetu. Sisi mechi tulikuwa tunazungumza wa kodi. Kuanzia kwenye tabulele pale Dickson Job akaenda kwenye press akawaambia watu mnaokuja uwanjani kesho muwe watulivu. Hawakuelewa hiyo kodi. Kocha Gamondi akapost kwamba kwenye mechi ni kama kwenye mazoezi.
Kiingereza alisemaje?
Wewe fuatilia unajua mwenyewe. Kwenye mechi kama kwenye mazoezi. Mazoezi zilikuwa zinafika 10 mazoezi kule. Kwa hiyo akataka kurudia ikaishia 5.
Screenshot.
Na hapo ni huruma. Ile clip ya goli la 5 ukifuatilia vizuri, kuna muda kijana Morogoro anamwambia Shabarangs, wewe ni kapteni, mfuate refa, Yanga watatuua, goli la 5. Kijana Morogoro aliyekimbia sindano Mloganzila akajifanya kwamba jipeso, mimi nimepona, hawa Yanga nawaweza. Chuma cha 5 anamfuata Shabarangs. Shaba, wewe ni kapteni, mkimbilie refa, Yanga watatuua. Shaba akatupa mpira, mwenyewe staki, akataka kutoka.
Na katika mahojiano ya jana baada ya mchezo, Shabalala amesema kwamba wapinzani wao kilichowazidi zaidi ni kwamba Master Gamondi alijaza viungo wengi.
Bana, mimi ile kauli nimeisikia na nilivyoisikia ile kauli vitu viwili vikanijia kichwani. Namba moja, huenda Shabarangs jana hakuwa sawa baada ya kile kipondo. Of course inamtokea wanadamu wote, na Shaba ashaonyesha anaipenda sana klabu yake, na ndio katika watu waliolia jana pia yeye yumo. Kwa ile interview pengine aliifanya akiwa hana utulivu 100% kwenye kichwa chake. Kwa sababu sisi Yanga michezo mitano mfululizo going kwenye derby tulikuwa tunacheza na viungo wetu. Alikuwa kucheza na winga. Hakucheza na winga sisi. Sisi ilikuwa ni Pacome, Maxi, Azizi. Lakini kama Shaba alikuwa sahihi na akili yake alichokizungumza ndicho Simba alichokuwa anajiandaa nacho Bunju, basi Mr. Objective kawakosea sana watu. Yanga lini tumecheza na winga sasa?
Kwa nadhani alichokiongea ni tofauti na ambacho yeye.
Yaani nahisi labda alipagawa pale akatoa comment ya mtu kuwa na, unajua ukishakuwa na hasira sana utashauri kuongea. Lakini kama alichokizungumza Shaba ni kitu sahihi na ndicho Kolo alijiandaa nacho, yalikuwa makosa makubwa mno ambayo kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano kosa hili lingekuja huku. Objective alikuwa atakiwa afukuzwe ndani nchi masaa 24 yajayo.
Pengine mlitarajia ushindi lakini sio wa goli 5.
Sisi jana hatukwenda kutafuta pointi 3, watu washindwa kuelewa. Tulikwenda kuitafuta heshima ya hii timu inaitwa Yanga. Hatukwenda kutafuta pointi 3, tushawapiga 2, tungeacha, tungechezea mpira wa kawaida yetu. Tupiga 3, tungeanza piga piga pasi tu.
Jana tulikwenda na lengo moja la kutimiza, kuiweka heshima ya Yanga kwenye mahala pake. Heshima ya Yanga hapa Makolo walikuwa wanaidogosha dogosha. Walikuwa wanazungumza Yanga kama wanazungumza Manyema hivi.
Mgeni rasmi aliumia na akashindwa kumaliza.
Sikiliza kwanza, walikuwa wanazungumza yani kama Manyema hivi. Mtu anakwenda, oh, Yanga ni underdog, Yanga sijui sisi watani wetu hao, mara sijui kocha wao haje mpaka mazoezini. Kana tunawasikiza na okay.
Kwamba uwanjani haitoshi.
Haitoshi, tukasema okay. Yaani level ya kutudharau imefika hapo. Tukasema sawa. Tunakwenda kuipambania heshima yetu. Sisi haiwezekani CAF ituweke kwenye klabu 10 bora barani Afrika. Tunagombea tuzo. Alafu mtu mmoja tu anasema Yanga mbovu. Akasema hawa leo sio mechi ya point 3, ni mechi ya heshima na tumeipata heshima yetu.
Na umeridhika.
100%.
Bwana mgeni rasmi jana alishindwa kumaliza mchezo. Kibu Dennis.
Nimpe pole sana. Kibu ni mchezaji mzuri. Lakini kosa kubwa walifanya, aliingia kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Namba 2, wale mabwana wanifuate mimi niwape semina. Sasa mimi ndo nilianzisha kubrand mchezaji kwenye mechi. Lakini hawajui kwa nini mimi nilikuwa nafanya mechi za kimataifa tu. Huwezi kufanya local matches ukabrand hata kamiwa. Wale kule hawajui hawa watu. Lakini unacheza mechi hata kama JKT hawa tuandae si pako JKT hawezi kucheza. Mambo ni mengi hapa. Wao mechi ya dabi unampa mchezaji dabi. Dabi unampa mchezaji na mechi mawe. Yaani macho yote yamtazame yeye. That's very wrong. That's very wrong.
Na hicho ndo kilichomharibia pengine.
Of course. Hatuna haja kusema unafiki. Ina maana wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza wanamtazama kwanza, huyu aliongea kauli ya kishabiki dhidi yetu. Lakini namba 2 wamemkabidhi mechi. Kwa hiyo hawa wanataka sisi kutudharau. Mechi ambayo tough.
Kama leo una mix sana Kiingereza na Kiswahili. Swali langu jingine ni kwamba lawama nyingi zilimwendea Aishi Manula kwamba hakustahili kurejea katika mchezo wa dabi.
Sasa hao ya kwao. Hao ya kwao wataamua wao. Lakini sisi jana sio Manula tu. Hata angekuja Ahmed Ally pale akagolini, angekuja CEO wao, angekuja mwenyekiti wao, angekuja na mwenyekiti mwingine wa matukio yule, angekuja na yule mwenye nini wa bodi na yeye, wakakaa wote watano, chuma zingepita tu pale.
Taarifa zinazozagaa mchezo unaofuata ule wa Simba na Azam umesogezwa mbele mpaka Januari.
Kweli?
Taarifa zinasagaa sana mitandaoni.
Kweli?
Sababu ni nini?
Sijui. Sijui.
Na mdau mmoja amecomment kwamba kidonda hakijapona wakicheza Tatu Nation.
Afu kule sisi hiyo mechi na kijana wetu akatumalizana naye kijana wetu. Juzi ametupa furaha mbalali. Lakini sina yeye kumalizana kwa familia tena ni hiyo mechi.
Hiyo mechi.
Lazima atawakana, mimi namjua yule kijana. Na sisi Yanga tutakwenda kumsupport yule kijana mechi hii. Tutakwenda.
Tabulele style imeshika kasi Tanzania, kila mwana Yanga
Tupige kidogo. Afu unafanya sasa hivi ni hivi, sio hivi.
hivi unanyosha.
Tabulele la. Tabulele la.
Hiyo maana yake nini?
Hiyo maana tukitoa sasa hizi. Na watu wanaandika andika tabu ile ile, lakini hatuwezi kutoa hiyo maana sasa hizi. Mpaka tumalizane na Al Ahly.
Na ni kijiti kizito sana kwa upande wa Simba ambapo wao wameshindwa kutamba mbele ya Al Ahly msimu huu. Kwa kikosi aina ya wachezaji ambao Young Africans mpo nao, pointi 3 Benjamin Mkapa zipo wazi.
Yaani hiyo ni mechi ambayo nataka niwaambie wana Yanga. Tunatakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwezekana tuujaze wiki moja kabla. Tiketi na force hapa ofisini ziuzwe mapema, zianze kuuzwa. Ikiwezekana wiki moja kabla. Tulichomfanya huyu shosti yake pia akutane nacho. Sema shosti hawa. Tutacheza mchezo wao mmoja hapa mdako mdako hapa wafungana fungana. Bilinge bai huku mbili huku mbili. Hapo kwa Mkapa. Huyu shosti atapata taarifa kama Yanga ashafanya jambo lake huko. Kwa atakuja na kwa nataka wana Yanga twende kwa hasira kama za jana siku hiyo.
Na amesema dabi ni Simba na Al Ahly siku hizi.
Sasa akaulizwe, muulizeni leo. Aseme sisi ni nani? Muulizeni leo bana Yanga ni nani?
Bwana, timu imesafiri kuelekea Tanga.
Yes, timu imeondoka mchana huu imeelekea Tanga. Tutafika usiku leo, tutapumzika, kesho tutakuwa na training pale Tanga, lakini tutafanya mazoezi pia asubuhi leo gym. Baada ya hapo tutacheza mchezo wetu na Coast. Tutakuja kalenda ya FIFA. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wa Mkwakwani tujiandae na hiyo mechi ya Coast. Mechi ngumu kweli kweli. Na hata mazoezini leo kocha kwanza mwambie wachezaji dabi imeisha. Let's go kwenye mechi hii, point 3 imeshaisha.
Twende tatu nyingine tukazitafute Mkwakwani.
Pengine so far nini hasa ALLY unajivunia ukiachana na hii dabi, maana umekuwa msemaji wa kwanza kushuhudia 5 tangia katika uongozi wako ambao umeingia madarakani.
Sasa hivi nipo sasa tayari kuoa mwakani inshallah. Mwakani mwezi wa 5.
Hapo nakujua hapo.
Mwakani nitaoa. Mimi nilibakisha hiyo kitu, yaani mimi nisingeweza kuoa kabla Simba hajalipa zile 5. Yaani kwa nimejiwekea nadhiri mimi mpaka nimfunge Simba ndo niweze kukaa Yanga, msemaji wa Yanga umfungi Simba, una raha gani?
Hapo huwezi kuoa.
Una raha eh. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndoa ipo nje nje, mwakani mwezi wa 4 wa 5.
Kwa dada zangu hawa, maana nina madada wengi sana na ni marafiki zangu.
Hao wao kwa nafikiri mimi naenda kwa embe she. Anaenda kwa sambusa na wao dada zako.